Unafahamu jinsi ya kuepuka makosa matatu unapokadiria mtaji wa biashara ya bucha? Biashara ya bucha ina changamoto zake, na haijalishi kama hiyo bucha unayoanzisha ni ndogo au kubwa, changamoto zake zinafanana. Moja kati ya changamoto zinazomkabili mjasiriamali anayetaka kuanzisha biashara ya bucha ni kukadiria kiasi cha mtaji unaohitajika. Video hii nitaeleza jinsi ya kuepuka makosa matatu wakati unakadiria mtaji wa biashara ya bucha. Sasa hebu tuangalie makosa matatu ya kuepuka unapokadiria mtaji. Unapokadiria mtaji wa biashara ya bucha, epuka kufanya makosa ya kuacha kukadiria gharama zifuatazo. Moja ni gharama ya kuanzisha biashara ya bucha. Mbili ni gharama za kuendesha biashara ya bucha. Na tatu ni gharama kwa ajili ya kununua vifaa, magari, vitendea kazi na miundombinu. Bila ya kuwa na mtaji ambao unatosheleza mahitaji hayo matatu, biashara yako ya bucha inaweza ikaanza kwa kusuasua. Gharama za kuanzisha biashara ya bucha. Usifanye makosa kuacha kukadiria gharama za kuanzisha biashara ya bucha. Gharama za kuanzisha biashara ya bucha hujumuisha mambo yafuatayo: gharama mbalimbali za usajili wa biashara ya bucha, malipo kwa ajili ya leseni mbalimbali, malipo ya awali kwa ajili ya pango la sehemu ya kufanyia biashara ya bucha, malipo ya awali ya ada na kodi mbalimbali, gharama za usafiri, gharama za kutengeneza nembo, mihuri, karatasi na kadhalika, gharama za kutengeneza business plan ya biashara ya bucha, na gharama za tafiti mbalimbali na mahojiano kuhusiana na mambo ya wateja na masoko. Gharama za kuendesha biashara ya bucha. Usifanye makosa kuacha kukadiria gharama mbalimbali za kuendesha biashara ya bucha. Gharama za kuendesha biashara ya bucha hujumuisha mambo yafuatayo: malipo ya mishahara ya wafanyakazi, malipo ya bili kama za vile simu, umeme, maji na kadhalika, manunuzi ya bidhaa za biashara kama vile nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe, nyama ya kuku na kadhalika, malipo ya usafiri, malipo ya bima, matengenezo ya vifaa mbalimbali, magari na kadhalika, gharama za kutengeneza hesabu za biashara ya bucha, makisio ya kodi na kadhalika, malipo kwa ajili ya ulinzi wa sehemu ya kufanyia biashara ya bucha na kadhalika. Gharama za ujenzi, manunuzi ya vifaa, vyombo, fanicha, magari na kadhalika. Usifanye makosa kuacha kukadiria gharama mbalimbali za ujenzi, vifaa, vyombo, fanicha, miundombinu na kadhalika. Hivi hujumuisha mambo au vitu vifuatavyo: kujenga jengo la sehemu ya biashara ya bucha kama una mtaji wa kutosha, ununuzi wa vifaa, magari, pikipiki na kadhalika, ununuzi wa vitendea kazi kama vile kompyuta, mizani, printer na kadhalika, na ununuzi wa furniture. Jitahidi kufanya makadirio ambayo ni sahihi. Makadirio ya mtaji huenda yakawa sawa au mapungufu au hata zaidi ya mahitaji. Hivyo ni vizuri uwe makini wakati unafanya makadirio ya mtaji wa kuanzisha biashara ya bucha. Iwapo utakuwa umefanya makadirio makubwa ya mtaji kuliko matumizi na umekopa fedha kutoka benki, utajikuta unalipa riba kubwa ya mkopo kuliko hali halisi. Na iwapo utakuwa umefanya makadirio madogo ya mtaji kuliko mahitaji, kuna hatari ya biashara ya bucha kuanzishwa kwa kusuasua, na hili sio jambo jema wakati wa kuanzisha biashara ya bucha.
Fanya makadirio ya mtaji wa kuendesha biashara ya bucha kwa kipindi cha miezi 3 au hata 6. Biashara ya bucha ambayo ni mpya huwa zina changamoto nyingi, na moja kati ya hizo changamoto ni kukosa wateja wa kutosha siku za mwanzo wa biashara. Kukosa wateja wa kutosha husababisha mauzo kuwa madogo na kipato cha biashara ya bucha kuwa chini. Bahati mbaya ni kuwa gharama za kuendesha biashara ya bucha hazishuki na zitaendelea kubaki hivyo kwa muda mrefu. Kutokana na hali hiyo ya kipato kidogo ukilinganisha na matumizi, biashara ya bucha inaweza kuishiwa fedha. Hivyo unashauriwa kuongeza kiasi cha fedha kwenye makadirio ya mtaji wa biashara ya bucha kwa ajili ya dharura au kuziba pengo linalosababishwa na kushuka kwa mauzo ya bidhaa au huduma. Naona tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kuepuka makosa matatu unapokadiria mtaji wa biashara ya duka. Naomba usubscribe huduma zetu ili usikose video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.